Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Shughuli zenu na sisi tuko kazini pia, lakini tunachukua tahadhari. Tunawe mikono kila tunapo, baada ya muda mfupi tunajua kwamba miili yetu hii huwa inafanya unyevunyevu. Unyevunyevu unaweza kuambukiza. Hakuna kusalimiana tena kwa mkono, hakuna mambo ya kumbatiana tena mpaka ugonjwa utakapoisha. Kwa hiyo ndugu alisafiri, akirudi hakikisheni mnatoa taarifa kwenye uongozi wenu ili aweze kupimwa na kuhakikiwa kwamba afya yake ni salama, asije akatuambukiza sisi na yeye mwenyewe tukashindwa kumhudumia mpaka apone. Nadhani hilo linaeleweka na kila mtu, sio? Na ninyi kwa sababu mko mpakani, mtapokea wageni kutoka ndani ya Tanzania, mtapokea wageni kutoka Kenya, na wote ni watu wenu. Kwa jinsi mlivyokaa hapa, njia ya kuwakataa kwa jinsi ya mila zetu sisi huwa sio rahisi. Lakini sasa hivi sio kwamba tunamkataa mtu yeyote, lakini tunatoa tu taarifa kwamba fulani kaja, tunamuona kama anakohoa kohoa na dalili ya homa homa na hivi, hebu aangaliwe. Na sio kusubiri mpaka hivyo. Akiingia jirani yetu kutoka Kenya, amekwenda kule miezi miwili, mwezi mmoja, wiki tatu, yaani zaidi ya wiki, kuanzia wiki na kuendelea.
Ninaomba hivi. Sisi tuko nao hapa. Sasa hii hapa sasa 60% wa Kenya wenye wako hapa. Sawa? Na hao watu wa Tanzania hapa wanalima hapa vijijini pia Kenya, wengi wao. Kwa hiyo kama ni kupima, mimi naomba hivi. Kama ni kupima, pima pande zote. Sio Mkenya peke yao ama Watanzania peke yao. Mwenye atavuka hii boda hapa hivi, pima apimwe hata yeye. Maana huwezi jua because huyu wa Tanzania anashuka huko, anaenda hiyo corona yake huko ama mwenye mnasema kwa nayo na anakuja nayo hapa Kenya, hapa Tanzania. So kama ni kupima pande zote ipimwe. Hiyo mashini iletwe na kama ni patrol ipigwe, piga hapa boda na akija ajitambulishe vizuri. Because sisi tumekuwa tukiishi vizuri na hao watu, hatujai kukosana na hao wa Tanzania hapa na tumeishi vizuri na wao. Mkija mlete ubaguzi saa hii, hata sisi tuwafungia wasivuke Kenya tena. Na shamba zao wako na mingi huko.
Ndogo kama sisi wajasiriamali. Sasa tunachowaomba wageni wanaotoka hapo chini jirani, kweli wengi tunawafahamu sababu tunalima kwao, lakini kuna wanaotoka mbali zaidi. Unashangaa tumemwona mtu lakini sasa humfahamu. Unamwona huyu ni mgeni kabisa, lakini sasa ni mtu wa hapo boda anaingia kwenye biashara zetu ndogo ndogo tunachofanya sisi.
Anaingia kufanya nini? Anauza?
No, sisi ndio tunafanya wananunua.
Ananunua?
Sasa wao wanakuja kununua kwa sababu kule kwao 90% wao wamebanwa zaidi. Sasa tutafanyaje sisi badala mtusaidie hapo mpakani, angalau wakiingia au wanapimwa. Ombi letu ni hilo.
Subscribe Mwananchi Digital.